Karibu tena kwenye kipindi Gospel Focus. Hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kukutana na kutangamana na waimbaji wa nyimbo za Kiinjili, ikiwa ni kutoka tabaka mbalimbali, tukiwa tunaangazia tu baadhi ya maswala ambayo yanawahusu, maswala ambayo wanapitia na baadhi tu ya shughuli nzima ambazo wanafanya, haswa tukizingatia swala nzima la uimbaji ama ile kuimba na kumsifu Mwenyezi Mungu kupitia kwa nyimbo. Kwa hivyo kipindi Gospel Focus kinaanza. Wiki jana tulikuwa na mgeni studioni, wiki hii pia nipo naye mwimbaji ambaye sijui nitasema ni mwimbaji ibuka ama tayari amekuwa, manake nyimbo zake zipo, wengi wanaendelea kuzifuatilia. Kwa hivyo tutakuwa tunapata mengi na zaidi kutoka kwake, na pia tutakuwa tunazidi kuhimizana tu, ikiwa ni kwenye kipindi Gospel Focus. Mimi ni kwaya Master Ivan Vodoi, kituo hiki kikiwa ni kituo cha Sayare. Karibu sana kwenye studio zetu, labda ujitambulishe kwa majina, kisha tutakuwa tunaendelea.
Asante sana.
Mhm.
Mi ni Florence Wekesa, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wengi ambao wanatazama wangependa kujua Florence ni nani?
Florence ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ameokoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mi ni mwimbaji ibuka, yani upcoming.
Mhm. Mhm. Wewe bado hujakuwa.
Yeah, ni ndio ni kujituma, acha niseme tu ni kujituma.
Mhm.
Yeah, kwa media imekuwa sawa, lakini sasa kwa mashow tunashukuru Mungu njia zimeweza kufunguka, zimeweza kufunguliwa sasa tutakuwa wenyewe.
Mhm. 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 Okay, labda kuna wengi ambao wangependa tu kujua kwa kifupi tu wewe ni nani, kazaliwa wapi, kalelewa wapi na ikawa vipi kufika mahali ambapo umefika.
Yeah.
Mhm.
So, nimezaliwa, mimi kama Florence Wekesa, nimezaliwa Machakos.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio mahali nimelelewa.
Mhm.
Na shule ya upili nilimalizia mahali panaitwa Kitale kule.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio mahali nilisoma nikamalizia pale.
Mhm.
Na baadaye sikuchukua muda mrefu nikaolewa mapema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Ukisema mapema una maana gani ukisema kwamba mapema?
Sikuchukua muda mrefu baada ya kumaliza form 4 na nikapata mchumba na nikaolewa, na ndiposa tuseme hapo ndo mahali safari yangu ya Ukristo ulianza.
Mhm. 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 Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tu kwa kifupi ni kwamba Florence ni mtu ana jamii yake na watoto na mume.
Ndivyo.
Okay.
Yeah.
Penzi mtazamaji, sasa tunaingia moja kwa moja kwenye mazungumzo. Natumai umeweza kumfahamu na umeweza kumjua. Kwa hivyo moja kwa moja tuingie kwenye mazungumzo. Uimbaji ulianza lini na ulianza vipi?
Uimbaji wangu ulianza officially 2019.
Mhm. Mhm.
Na ilianza nikiwa shule, hapo nilikuwa college.
Mhm. Mhm.
College kwa sababu nilikuwa hapo 2018 na 2017 na 2018.
Mhm. Mhm.
So pale hivyo ndio ni mahali nilikutana na wenzangu ambao pia walikuwa na vipaji na walikuwa wanapenda kujionesha, na ikawa wao ndio marafiki zangu wale wa karibu kabisa, na ndivyo wakaniingiza kwenye studio na nikaanza safari yangu ya uimbaji.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio wimbo wa kwanza nikautoa 2019.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Labda kwa sasa kufikia sasa nyimbo ni ngapi ama albamu ni ngapi?
Album ni moja, nyimbo ni sita.
Mhm. Mhm. Okay, mpango wa albamu ya pili?
Mpango wa albamu wa pili, mi ningependa hivi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nimeshaanza ya kwanza, nimejituma.
Mhm. Mhm.
Kuendeleza ya pili, nilikuwa nataka at least nipate mtu ambaye atanisponsor kimuziki kwenda kwenye mastudio na kwenda kwenye mastudio at least anishughulikie kwa upande ya kifedha.
Mhm. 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 Mhm.
Maana uimbaji naona unahitaji fedha.
Mhm.
Na ndiposa uende kwenye studio mzuri, upate production mzuri, ni fedha mzuri inahitajika.
Mhm. Mhm.
Alafu, nikipata sponsor kunipeleka kwa studio, pia kushoot video, kufanya kupromote zile nyimbo, kuzimarket.
Mhm. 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 Mhm.
Hapo nashukuru sana, maana content niko nayo, nyimbo niko nazo.
Mhm. Mhm.
Hapo tu ninakosea, ni Natarajia nipate, yeah, ndio niendelee na ya pili.
Ufadhili. Mhm. Kuna wengi ambao wanaanza ama wanatamani kuweza kurekodi mziki lakini wanashindwa wataanza vipi. Mtu anakuambia niko na nyimbo 6 kwa kitabu tayari, sija rekodi.
Mhm.
Labda Florence unaweza ukawashauri vipi, na wewe mwenyewe kibinafsi wewe hufanya vipi unapopata wimbo? Je, unaenda unaurekodi wimbo huo mara moja, ama wimbo unarekodi mmoja baada ya mwingine, ama unarekodi nyimbo 3, 4, 5 kwa wakati mmoja? Wewe hufanya vipi?
Mi nafadhalisha una record moja baada ya nyingine ili uwe na mtindo tofauti wa kuimba.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu tena unajua mziki ni kama una grow.
Mhm.
Ukifanya wimbo moja, wakati hiyo muda, unipatia muda, at least uone kulingana na hiyo wakati, watu wanasikiza nini, wanataka kusikia nini, ni hali gani inaendelea wakati huo, na unaweza kutana na kitu mpya ambayo itaboresha wimbo vile zinafuatana.
Mhm. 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 Mhm.
So nafadhalisha mtu aimbe wimbo moja, aipatie muda, aijitume kwa kuisukuma wimbo hiyo, kisha atoe nyingine, kwa nyingine, nyingine, vivyo.
Mhm. Okay.
Mm.
Labda nyimbo zako zinatokana na nini haswa?
Aha.
Kabla hujaanza kurekodi, ni maisha uliyopitia, maisha ambayo wengine wanapitia katika jamii, ama nyimbo zako zinatokana na nini?
Nyimbo zangu iko inspired kutoka kwa Biblia.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mtu napenda sifa.
Mhm.
Kulingana na maisha yangu ya wokovu, sijaona ubaya wowote.
Mhm. Mhm.
Kila changamoto ninaona ikipenya.
Mhm. Mhm.
So, ndio maana ninamsifu Mungu.
Mhm.
Sasa mi zangu zinatokana na tuseme experience kulingana na vile nimemjua Mungu na ili nimsifu watu ambao hawajamjua, haswa youth, wakapate kumjua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na labda ulipoanza uimbaji, kabla hatujaweza kupata labda wimbo wako mmoja hewani kwa sasa, nani alikuwa anakutia nguvu zaidi? Ulikuwa unamtizama nani unasema siku moja nami nikiwa mwimbaji nataka niwe naimba kama fulani?
Mimi napenda Ada, anatoka Nigeria, kwa sababu nimefuatilia historia yake, nimeona ni kama tuko rika moja, na nyimbo zake ni international.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu tena mtindo ambao anaimba unavutia kwa watu wa kisasa.
Mhm. Mhm.
Kwa maana watu wa kisasa wengi wamepotea hawajajua neno, lakini kupitia kwa hiyo mtindo unawavutia zaidi kusikiza gospel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ninataka hivyo, ninamfuatilia yeye sana, nataka niimbe style hiyo, kuvutia watu wa saa hii, ambao ni vijana kwa wengi, ambao wamepotea, na mziki ambayo watafurahia kusikia, hata pia kwa kutazama.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Labda katika wakati huu ungependa labda watu waweze kutizama kibao kipi ambacho labda unaona kwamba itakuwa vizuri waweze kukitizama?
Mi nataka wakitazame kibao kinaitwa Going Far.
Mhm.
Hii ni kibao ambacho inawapa watu tumaini.
Mhm.
Uwe mzee, uwe kijana, inakupatia tumaini.
Mhm.
Yaani manake kwa Mungu ni kutii tu, alafu ukuwe na ufahamu wa neno la Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukishapata ufahamu ukitii, bila shaka mambo itaenda sawa, hakutakuwa na shauku, mambo itakuwa nzuri zaidi, utaenda mbali na utafanikiwa kwa yote unayotendalo.
Mhm. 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 Kwa hivyo kibao hicho, nia ya kibao hicho ilikuwa ni kuwatia watu moyo.
Mm. Ya kuwatia moyo kwa sababu unaposikiza habari njema.
Mhm.
Unajua neno la Mungu ni kama habari njema, unafurahia kwanza ukisikiza haujaiona, haujaona matokeo, but ishakufurahisha kitambo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So aendelee kama ni msikilizaji ama msomaji na mwenye anatenda kulingana na mapenzi ya Mungu, aendelee, aendelee hivyo, kizuri kiko mbele. Yaani ni kumtia moyo.
Umesema inaitwa
Inaitwa Going Far.
Going Far.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayari, kibao hicho Going Far kutoka kwake Florence Wekesa ndicho ambacho tunakipata kwa sasa. Tukirejea, kumbuka kwamba tutaendelea kuzungumza naye, maanake tunataka tufahamu, je, tunaweza au wewe ambaye uko pale nyumbani unaweza ukawasiliana naye vipi kwenye mitandao ya kijamii? Je, yupo? Ni baadhi ya masuala ambayo tunarejea kuweza kuzungumzia. Yeye pia tunapotizama ni mwimbaji, anasema kwamba mwimbaji ibuka. Je, ni kipi ambacho anahakikisha kwamba anasalia kuweza kumtumikia Bwana bila kuweza kuacha njia ambayo ni njia ya kweli? Wengi tumewaona wanaanza vizuri, lakini baada ya kupata umaarufu Baada ya kupata kitu kidogo, basi wanaona kwamba njia nzuri ni kuweza kuhakikisha namna gani ni kuweza kuondoka na kuweza kutafuta hela. Wanasema hela zipo kwingine, bali pale kanisani inakuwa ngumu. Support pia tutakuwa tunazungumza na yeye. Amesema yuko na jamii. Je, anajipanga vipi kuhakikisha kwamba huduma inaendelea, jamii yake inaendelea na shughuli zake zingine za pale nyumbani zinazidi kusonga mbele? Ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia tukirejea baada ya kibao hiki.
Utafumbua vipofu macho kwa kutazama maisha yako. Yeah. Utafungua visiwi masikio kwa kusikia neno lake Mola. Yeah.
Yeah. Teule ambaye moyo wa Mungu amependezwa nawe, yeah. Amekuita Mola utende haki, yeah. You're the leader and you're going far, far, far. Watu wa mbali wamengoja mwongozo wako, mkono wake umekushika na kukulinda we. Baraka zake zitakutiririkia kama mto, kama mto.
A, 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 going far, we're going far. A, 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 we're going far, far, far. A, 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 we're going far, we're going far. A, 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 going far, far, far.
Wanasema kwa njia yako nitaweka ahadi na watu wote, wewe utakuwa mwanga wa mataifa, utafumbua vipofu macho, utawatoa wafungwa gerezani, waliokaa gizani utawaletea mwanga.
A, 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 going far, we're going far. A, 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 we're going far, far, far. A, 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 we're going far, we're going far. A, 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 going far, far, far.
Usiogope dharau za watu we, Mkombozi aleta unadumu milele, amekuficha katika kivuli cha mkono wake. Hey, you're going far, you're going far. Hey, wewe ni mwanga.
Utafumbua vipofu macho kwa kutazama maisha yako. Yeah. Utafungua visiwi masikio kwa kusikia neno lake Mola. Yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah.
Mteule ambaye moyo wa Mungu amependezwa nawe, yeah. Amekuita Mola utende haki, yeah. You're the leader and you're going far, far, far. Watu wa mbali wamengoja mwongozo wako.
A, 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 going far, we're going far. A, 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 we're going far, far, far. A, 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 we're going far, we're going far. A, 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 going far, far, far.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, kibao Going Far kutoka kwake Florence Wekesa ndicho ambacho kinaondoka mitamboni na tunazidi kuzungumza naye, yuko studioni tukiwa tunaangazia swala nzima, ikiwa ni swala la Gospel Focus, kipindi Gospel Focus ambapo tunaangazia uimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Tulikuwa tulipoenda kabla tujaenda break, nilikuwa nimezungumzia baadhi ya maswala ambayo tutakuwa tunayaangazia katika awamu hii ama tunaporejea. Labda wengi wanajiuliza Florence anapatikana vipi, tunaweza tukampata namna gani kupitia mitandao ya kijamii ama pia kama uko kwenye mtandao wa YouTube unapatikana vipi?
Napatikana pale kwenye YouTube kama Florence Wekesa. Pia napatikana kwenye Facebook kama Florence Wekesa.
Niko na fan page yangu ambaye iko kwa Facebook pia, ni personal blog Florence Wekesa Gospel Tunes 1.
Mhm. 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 Mhm.
Na pia mnaweza nipata pia kwenye simu, hii inakuwa njia rahisi pia, kwa sababu hata hiyo namba inapatikana pia pale kwa my fan page hapo hivyo, personal blog ni 0702 350 230.
Mhm. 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 230.
Yeah.
0702 350 230 ni nambari ambayo wakipiga wanaweza wakawasiliana nawe.
Yeah. 230. Yeah.
Kuna wengi ambao huenda wakawa na nia ya kuweza kuzungumza nawe na kuweza kukuita kwenye mkutano, lakini wanajiuliza ni mkutano wa aina gani ambao Florence anaweza akafika.
Mimi na mkutano event, any event.
Mhm.
Yeah, any event kwa sababu pia huwa natembea na dancers pia.
Mhm.
So dancers tunaweza wa entertain pale na dancers na pia nyimbo zangu. So ni any event.
Mhm.
Yeah.
Okay. Umesema kwamba upo na jamii kama mwimbaji, swala ambalo nataka tuligusie gusie pia kwa kifupi. Unajipanga vipi kuhakikisha kwamba uimbaji unaendelea, injili inaendelea, jamii yako inazidi kusonga mbele? Labda ni kipi ambacho wewe hufanya?
Mi huweka Mungu mbele kwa chochote kile, naeka Mungu mbele.
Mhm. Mhm.
Na ninaamini ya kwamba ukishaeka Mungu mbele, anakupangia mambo yako unafanyika kwa wakati.
Mhm.
Ili isikuwe umekaa sana kwa muda na familia yako umewacha katika hali yenye umewachanisha tu hivyo yani.
Mhm.
So kenye mi hufanya, huwa naomba, naombea familia yangu.
Mhm.
Na wakati ambapo niko nyumbani, tunasoma Biblia sisi wote kwa nyumba, tunasoma na kuomba pia.
Mhm. Mhm.
Ili wakati ambapo ninaondoka, at least nimewacha roho Mungu ako juu yao na wako na ufahamu ya jinsi ambavyo wanatakana kuishi, wasidanganyike.
Mhm. Mhm.
Yani nimeweka kwa mikono ya Mungu.
Okay.
So hivyo ndo vile na handle my family.
Mhm. Kuna swala ambalo limekuwa tata sana, tumezungumza na wengi kwamba waimbaji hasa wa nyimbo za Kiinjili wanapoanza na kuingia katika uimbaji, wakati mwingine inaathiri ndoa yao. Maanake unapata kwamba wengine wanakuwa na kiburi, ameitwa kwenye mkutano, anasema kwamba siwezi kosa ule mkutano, tayari hata wamenipatia deposit kama kulikuwepo na hela, mimi nataka niende, labda mume anasema huwezi ukatoka. Kwa hivyo inakuwa ni vurugu, anaamua kwamba afadhali basi aweze kuondoka ili amtumikie Bwana bila kuwa na vizuizi vyovyote. Wewe ni kipi ambacho unafanya kuhakikisha kwamba swala hili haliwezi likatokea?
Sasa mi ningesema hivi, safari ya muziki huwa inaanzia mbali na Mungu alijua, anajua maisha ya mtu vile itakuwa, si ndio?
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, sasa kama alikupatia kipaji ya uimbaji, alijua hiyo ndio kazi yenye utafanya.
Mhm. Mhm.
Na kupitia kwa muziki wa injili, lazima ukuwe umeokoka.
Mhm.
So kama umeokoka, you have to build that trust with your husband.
Mhm.
Ujenge hiyo trust kwa Kiswahili. Ujenge hiyo uaminifu.
Uaminifu. Mhm.
Ukishajenga uaminifu mwanzo kabla hujaanza huduma wako wa kutoka, inakuwa rahisi sana. Hamtakuwa anakuzuia ama nini, sababu atakuwa ameshakuona, ameshakujua, mnajuana na amekuruhusu ufanye kazi hiyo. Wakati ambapo anakataza, kawaida tunaambiwa sisi tuko chini ya mwanaume, unamsikia atakuwa anakataza na sababu, si ati na unafiki kama nini.
Mhm. Labda na pia kuna swala ambalo nataka tuliangazie pia. Waimbaji wanasema nyinyi ambao ni vijana, waimbaji ibuka, baada ya muda, baada ya kuweza kujulikana, labda Florence unaitwa kwenye mikutano, Florence umejipanga, wewe uko sasa umefika pale juu, unasema kwamba una rudi unasahau ile kuimba gospel, sasa wanaanza kuimba nyimbo zingine. Ni swala ambalo tumeliona sana, waimbaji wengi ambao walianza kuimba gospel, lakini sasa wameweza kubadilisha mtindo. Kipi ambacho Florence anafanya kuhakikisha kwamba hilo halitoweza kutokea?
Sasa hii ni msingi, kutengeneza msingi wako kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama mimi msingi wangu umeanzia na Kikristu, na kabla nifikie wakati ambapo ninaimba haswa nyimbo za sifa.
Mhm.
Najua huwezi sifu kitu kama hujaona, lazima umeona matokeo mazuri wake ndio uanze kusifu.
Mhm.
Ina maana kwamba kuna msingi wako ulikuwa strong, ulikuwa na nguvu, ndiposa ukiimba unaimba nyimbo za sifa. Sasa ni msingi yani, msingi wangu nimeifanya ikakuwa strong, nimejieka katika imani hiyo. So sioni, Na tena fasting. Hiyo pia itasaidia maana inakupa nguvu ya kushinda yale majaribio. Yeah.
Okay. Awali ulikuwa umezungumzia swala la fedha. Labda tu pia changamoto zingine mbali na swala hilo la fedha, baadhi ya changamoto ni zipi ambazo haswa kama waimbaji ama wewe kama Florence unapitia katika safari nzima ya uimbaji?
Changamoto pengine.
Mhm.
Okay, mi niliibuka wakati wa hii msimu wa corona.
Mhm.
So wakati ya, ni changamoto kwangu imekuwa vile hakuna shows.
Mhm.
Vile hakuna shows unaweza jikuta umekaa miaka 2 kwa mziki na hujatoka nje kufanya shows.
Mhm. Mhm.
So hiyo ni changamoto kwa sababu maybe unataka kugrow, unataka kuenda kwa studio ambayo inatambulika kwa mziki bora, hawajakufahamu, na wewe ulianza kitambo, umefahamu hii safari ya mziki, umeijua, unaitakana kuwa na nini, inapaswa aje.
Mhm.
So ukifika pale sijui inakuanga pengine wao wanataka wale wakubwa au nini. Yaani hiyo exposure ndio imekuwa kwangu changamoto kwa ajili ya msimu ambayo kila kitu ilikuwa imefungwa.
Mhm. Okay.
Yeah.
Swala la piracy unaweza ukazungumzia kivipi?
Hii ya piracy sijaufikia bado hapo, sijajua. Sijajua sana.
Haujaweza. Mhm.
Lakini ni vizuri kusupport msanii mwenyewe, haswa mwenyewe, msupport sababu hiyo support yako inamsaidia sana kuendelea na muziki wake, kujipromote, kujituma, inamsaidia sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kusupport mwanamuziki mwenyewe ni vizuri sana.
Okay. Labda katika nyimbo zako zote kuna kolabo yote ambayo umefanya ama kuna yeyote ambayo unatazamia kwamba siku moja na tamanio langu ni kwamba niweze kuwa na kolabo na mtu fulani?
Yeah, kama ni hapa Kenya,
Mhm.
sijafanya kolabo bado, lakini natazamia kufanya na Guardian Angel kwa sababu yeah, Guardian Angel naona natarajia yani, natazamia kufanya kolabo na yeye.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Okay. Tukimalizia, kuna swala nzima ambalo nataka uweze kulizungumzia kwa kifupi sana na linahusiana na nyinyi kama waimbaji. Unapata kwamba support, tulikiwa katika kipindi ambacho kilipita nikizungumza na mmoja wa waimbaji, shida yake kubwa ni kwamba alikuwa anazungumzia support kutoka kwa makanisa, kwamba ukienda kanisani wamekuita, wamekuambia kwamba kuja event ipo, lakini unapata kwamba yule ambaye amekuita hana nia yote ya kujua ulikujaje, utarudi vipi. Lakini wanasema kwamba ukienda labda pale klabuni, wale wako tayari kutoa pesa kwa minajili ya mwimbaji. Hivyo basi inafanya anasema kwamba support haipo kati ya kutoka kwa makanisa. Support ambayo nataka wewe uweze kuiangazia kwa kifupi tukimalizia ni swala la nyinyi kwa nyinyi. Nyinyi kama waimbaji, unapata kwamba waimbaji hawapo tayari. Wewe ukiwa na launch, unaita mtu akuje kwenye launch yako, unatarajia kwamba atakuwa anakupa support, lakini inakuwa tatizo kubwa, labda hawakuji. Umoja kati yenu waimbaji, unaweza ukasema vipi kuhusiana na swala hilo?
Mi ninaona hivi, sijui kwa nini kwa kanisa iko hivyo, kwa sababu kama ni kanisa ya kweli, itaelewa jinsi ambavyo mtu anaanza huduma na mpaka mahali amefikia.
Mhm. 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 Mhm.
Na akiona mtu mwingine ambaye anakuja kwa sababu ya hiyo huduma, kama ako na upendo ndani mwake, kama anajua Mungu, hii kitu inaanzanga na upendo.
Mhm. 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 Mhm.
Kama ako na upendo ndani mwake, atampatia kitu kidogo just to appreciate.
Mhm. Mhm.
Lakini kama hajui ama hatambui, inakuwa ngumu kwa upande ya support katika makanisa.
Mhm. Mhm.
So inafaa hivyo. Na mi naona tena ni heri mtu aseme wazi. Wakati ambapo mwimbaji ameitwa kwenye kanisa, ni vizuri aseme. Otherwise mtu anaweza kuangalia afikiria, ah, huyu si anakaa mwenye anajiweza. So kama mwimbaji heri useme na ni kitu tu mnaelewana. Heri muelewane kwanza ndio ufike hapo.
Mhm. Labda na support kwa nyinyi kwa nyinyi sasa waimbaji kwa waimbaji, maanake unapata kwamba wengi hawapo tayari kuweza kusaidiana.
Support kwa mwimbaji kwa hapo kwa gospel
Mhm.
enyewe ni hao wa chini chini hawananga shida, wanaingiana kwa urahisi.
Mhm.
Lakini yule ambaye ako juu inakuwa ngumu, sijui kwa nini inakuanga ngumu.
Mhm. Mhm.
Lakini mi kulingana na mi ningependa kuambia hao waimbaji wengine wajitokeze, wajitokeze kwenye shows, events, nini, maana hao waimbaji wakubwa wako.
Mhm. Mhm.
Sasa ukishajitokeza pale, kutana na yeye, kusalimiana na yeye, sababu nyi wote mtaimba, mtakuwa platform moja na muimba hapo. Kutana na yule itakuwa rahisi na kuongea na mnaweza zungumza kuhusu kolabo. So kwangu sioni kama ni changamoto sana, sababu katika hizi events tunakutana na wao, ni wewe uzungumze na useme, aone nyimbo zako, mkikubaliana ama mkiingiana inakuwa rahisi sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Naambiwa kwamba muda wa kwangu umesonga sana. Labda ujumbe wako wa mwisho kwa wale ambao ni wapenzi wa nyimbo zako, wale ambao wanatazama nyimbo zako, alafu utatugusia kwa kifupi kibao Kuna Nguvu, au ukipiga freestyle kidogo, alafu tutakuwa tunamaliza.
Asante. Mi ningependa kuwaambia watazamaji wote na wale ambao wanafuatilia nyimbo zangu, mi ningependa support yenyu ya mtu mwenye atajitolea hata kunisupport katika kuendeleza muziki wangu kifedha nini, nakaribisha sana. Alafu tena ninawatakieni amani ya Kristo popote mwendapo, mtambue Mungu, mweke Mungu mbele. Mungu ni pendo, na mkishatanguliza Mungu mbele, hakika mtafanikiwa kwa yote ambayo mtakayofanya.
Okay.
Yeah.
Kuna Nguvu.
Okay. Kuna wimbo unaitwa Kuna Nguvu. It is one of hizi nyimbo za mwisho. Unaimba hivi. Kuna watu ambao wanatamani kupendwa, kubebwa, na nina habari njema, tumaini ipo, usifadhaike. Tabasamu, ninafahamu, tafuta na ushike neno, neno ni mwanga na Yesu ni neno. Oh, oh. Tabasamu, ninafahamu, tafuta na ushike neno, neno ni mwanga na Yesu ni neno. Hey, hey, hey. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu katika neno. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, oh, kuna nguvu, kuna nguvu, tafuta neno. Kuna nguvu, kuna nguvu, hey, hey.
Hey. Mpenzi mtazamaji, asante sana. Gospel Focus imefika mwisho. Kutoka kwangu Ivan Vodoi nasema asante sana Florence Wekesa kwa wakati wako. Majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa nakutana tena wakati mwingine. Gospel Focus imefika mwisho. Bye bye for now.
King Julian on the beat.
Kuna watu ambao wanatamani kupendwa, kubebwa, na nina habari njema, tumaini ipo, usifadhaike. Tabasamu, ninafahamu, tafuta na ushike neno, neno ni mwanga na Yesu ni neno. Oh, oh. Tabasamu, ninafahamu, tafuta na ushike neno, neno ni mwanga na Yesu ni neno. Oh, oh. Kuna nguvu, kuna nguvu katika neno. Kuna nguvu, kuna nguvu, tafuta neno. Kuna nguvu, kuna Nimetulia, amejawa na upendo, tena wa vitendo atakutendea. Yeah.